Ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Na mimi niungane na Mheshimiwa Mrema kuwaomba radhi sana kwamba tumechelewa, lakini vile vile tuwashukuru kwamba mmepata fursa ya kuja kuzungumza na sisi, tukiwaomba sana ujumbe tutakaozungumza siku ya leo, kwanza muutafakari, lakini zaidi muufikishe kwa Watanzania kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema mwanzoni, kamati kuu ya chama chetu ilikuwa na kikao cha siku mbili kilichofanyika tarehe 29 na tarehe 30 mwezi huu wa Julai katika ukumbi wa hoteli ya Hilton Double Tree. Kikao hichi cha kamati kuu kilitanguliwa na kikao maalum kilichojumuisha viongozi wote waandamizi wa chama kutoka kanda 10 zinazounda kanda za Chadema. Kama unavyotambua, chama chetu kina muundo kutoka taifa kinakwenda sasa kwenye kanda, ambako kuna kanda ya magharibi ambayo ni mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi, kanda ya Victoria ambayo ni mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza, kanda ya Serengeti mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara, kanda ya kati kwa maana ya mikoa ya Dodoma, Morogoro na Singida, kanda ya kaskazini mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Tanga na Manyara, kanda ya pwani mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, kanda ya kusini yenye mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara, na kanda ya Nyasa yenye mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Hizo ni kanda 8 zinazounda Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar tuna kanda mbili, kanda ya Pemba yenye mikoa ya kusini Pemba na kaskazini Pemba, na kanda ya Unguja yenye mikoa ya kusini Unguja, kaskazini Unguja na mjini Magharibi. Kwa ujumla kulikuwa tuna kundi la viongozi takriban 80 ambalo lilijumuika na kamati kuu kutafakari mambo matatu ya msingi. Hayo mambo matatu ya msingi ambayo tumeyafanyia kazi kwa muda wa siku mbili za kamati kuu na siku nyingine tatu za uongozi, viongozi wetu kutoka kwenye kanda mbalimbali, tulitafakari kwa kina hali ya kisiasa katika nchi yetu, tulitafakari hali ya demokrasia na kamata kamata na mateso yanayofanywa kwa viongozi mbalimbali wa Chadema na washirika wetu katika Ukawa kama Chama cha Wananchi CUF, na vile vile tulitafakari hali ya uchumi wa taifa. Sasa kwa sababu ya unyeti wa mambo yote hayo na wingi wake, kikao chetu cha leo na ninyi ndugu zetu wahariri na waandishi wa habari kitajadili jambo moja tu, hali ya uchumi katika taifa. Haina maana tunapuuzia hayo mengine, ila tumeona tupakue kidogo kidogo ili tusiwazonge Watanzania na mambo mengi kwa wakati mmoja, tukaacha mambo ya msingi yasiwafikie Watanzania, na ninyi waandishi wa habari mpate uhakika zaidi na undani zaidi wa nini hasa tunakusudia kukisema. Kwa hiyo leo mahususi kabisa kabisa tutazungumzia swala moja tu kuhusiana na hali ya uchumi wa nchi. Ndugu waandishi wa habari, tumezoea pengine kuzungumza masuala ya kisiasa na tumezoea pengine kuona mikutano ya sisi viongozi tunazungumzia mambo ya siasa, mambo ya demokrasia, yana nafasi zake kubwa. Lakini sisi kama taifa ni mara chache sana tumejipa nafasi ya kutosha ya kutambua hali ya uchumi wa nchi yetu. Sisi wanasiasa, nikiri wa sehemu zote, wa upinzani na hata wa chama tawala, ninyi waandishi wa habari, viongozi wa serikali, ni mara chache kwa sana tunakaa tunaangalia kwa kina, hivi haya maisha tunayolalamika ni magumu yanasababishwa na nini? Kwa hiyo tumekuwa tunadili na mambo mengine madogo madogo tu, lakini yale mambo ya msingi yanayogusa maisha yetu, yanayoongeza umaskini wetu, yanayosababisha mateso kwa wananchi wetu, tumekuwa hatuyazungumzi vya kutosha. Kwa hiyo kwa maneno mengine, rais wetu tumempa likizo sana. Amepewa likizo, Kwa sababu yeye na serikali yake hawajabanwa vizuri kuambia Watanzania ukweli kuhusu hali ya uchumi wa nchi. Na zaidi ya hayo, vyombo vingi vya habari, tukiri, vina utafakari uchumi wa nchi mara nyingi kwa kuangalia matamko ya serikali, kwa kuangalia takwimu za serikali. Si baya kuziangalia, lakini mara nyingi takwimu tunazopewa za hali nzuri ya uchumi, uchumi kukua, havifanani na hali halisi ya maisha ya wananchi tunayoyaona. Kwa hiyo kamati kuu yetu tulisema kwa mara ya kwanza leo, hebu tufanye mkutano na waandishi wa habari. Hatuwezi kuchambua uchumi wote kwa sababu jambo na fenomena ya uchumi ni pana sana, lakini kuna yale mambo ya msingi ya kujenga awareness, kujenga ufahamu wa waandishi wa habari, kujenga ufahamu wa wananchi na kuitaka serikali iweze kutoa maelezo vizuri, hali hii inatupeleka wapi. Katika kufanya hivyo, tunatambua ziko taarifa mbalimbali za kiuchumi ambazo zinatuguide. Benki ya Dunia iwe inatoa taarifa kuhusu nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania na hali yake ya kiuchumi. IMF, shirika la fedha duniani, nalo linatoa takwimu zake. Tanzania Bureau of Standards nalo linatoa takwimu zake. Lakini mtu ambaye anatoa takwimu halisi, kwa sababu yeye ndio manager wa uchumi wetu, ni Benki Kuu. Kwa hiyo leo tutatumia zaidi taarifa za Benki Kuu katika kujenga hoja ya ambacho nakusudia kukifanya, kwa sababu Benki Kuu ndio manager wa economy yetu. Benki Kuu ndio benka wa serikali. Benki Kuu ndio custodian wa fiscal and monetary policy za nchi yetu. Kwa hiyo takwimu za Benki Kuu hatuna mashaka ni takwimu za serikali. Ila sasa zile takwimu zinazalishwa kila mwezi. Kila mwezi Benki Kuu inazalisha kitu kinachoitwa Monthly Economic Review. Inaeleza hali na mwendeleo mserereko wa kiuchumi kila mwezi, alafu kila baada ya miezi mitatu inatoa a quarterly report na kila baada ya mwaka inatoa annual report. Sasa kwa sababu na faida ya kikao hiki nitazungumzia mambo machache kama sita. Nikichukua mwaka 2015, mwaka ambao Rais Magufuli aliingia madarakani, na mwaka 2017 mwezi wa Mei. Kwa hiyo Mei 2015 mpaka Mei 2017, ni mambo gani yanaendelea katika uchumi wa nchi na yanaathiri vipi hali ya kiuchumi na maisha ya kawaida ya wananchi? Wananchi wanapolia ukata hawadanganyi, wanaumia kweli. Wananchi wanapolalamika ukali wa maisha, ni kweli kuna ukali wa maisha. Wafanyabiashara wanapolia kwamba kuna uchumi unaoporomoka, ni kweli uchumi unaporomoka. Sasa sisi kwa kupitia wataalamu wetu wamefanya kazi ya kuchambua takwimu za Benki ya Tanzania za mwaka 2015 mpaka 2017 kuweza kubainisha viashiria vipi vinavyosababisha uchumi wetu kuporomoka. Na tunaona vitu hivyo rais hajavizungumzia, waziri mkuu hajavizungumzia, wala makamu wa rais. Waziri wa fedha anavipapasa papasa, lakini hakuonekani mkakati wowote wa kibajeti kwa sisi ambao tuko bungeni au nje ya bajeti wakakubaliana na hali hii. Kiashiria kingine ambacho kinaonyesha kwamba hali ngumu ya uchumi itaendelea kuwepo kwa muda mrefu. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nianze na jambo la kwanza ambalo linawagusa sana wananchi: chakula. Chakula ndio maisha yetu, kwa sababu chakula kwanza ni lishe kwetu na familia zetu, lakini vile vile chakula ndio uchumi wa wananchi walio wengi, ni wakulima. Asilimia 70-75 ya Tanzania ni wakulima. Sasa unapozungumza jambo lolote linalohusu uchumi, ukapuuza sekta ya uchumi inayogusa asilimia 70-75 ya Watanzania, nina hakika huwezi kuwa na ufumbuzi wote wa kuondoa umaskini, japo pato la taifa linaweza kuongezeka, linaweza kuonekana linakuwa. Sasa Usalama wa taifa ni usalama wa chakula. Kama hakuna usalama wa chakula, hakuna usalama wa taifa. Rais wetu amesikika mara kadhaa akisema kwamba hakuna mtu atapewa chakula na serikali. Kwa misingi hiyo, serikali yake haijali kabisa hata reserve ya chakula cha taifa. Katika taifa kuna kitu kinaitwa National Food Reserve Agency, hifadhi ya nafaka ya taifa, ambako serikali inanunua vyakula hususan nafaka na kuvihifadhi na kuviuza wakati ni lazima ili kuongeza stocks mpya. Mwaka serikali ya awamu ya 4 inaondoka madarakani 2015, tulikuwa na tani 406,846 za chakula katika reserve ya taifa. Huyu bwana mkubwa huyu kwa miaka miwili ya utawala wake, kwa kauli hizi za kupuuza chakula kwa wananchi wake, 2017 reserve ya chakula iliyopo ni 18% tu ya iliyokuwepo mwaka 2015, ambayo ni tani 74,826. Sasa vitu kama hivi mara nyingi waandishi wa habari hamvioni. Hamvioni. Lakini tunapokosa chakula kwenye food reserve, maana yake ni nini? Hata wafanyabiashara wanapotaka kufanya biashara ya nafaka wanaongeza bei, kwa sababu serikali haina uwezo wa kuregulate bei. Serikali inapokuwa inafanya kuregulate kupunguza bei ya makali ya kwa mfano mahindi, inapoona kuna ukame, kuna uhaba wa mahindi, ili wafanyabiashara wasiumize wananchi, serikali inatoa mahindi kwenye National Reserve, inayaingiza kwenye soko, wanashusha bei na ukali wa bei ya mahindi.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.